Jay Fondo, please mwambie Susumila aje ombe msamaha tafadhali, na kuomba. Sitaki mambo yafikie mbele na sitataka afikie mbele na wala siombi.
Hii riski bana haiendi kwa familia yetu peke yake, inakuja mpaka nyumbani. Ndio maana mpaka muda sasa tunasikia uchungu sana tukisikia ngoma zile ambazo kwamba tutarajia pia tujulikane.
Maproducer na nini wanijibu, je, ni haki Susumila kuimba nyimbo ya Ally B na hajaomba ruhusa? Akiomba ruhusa ni sawa. Alikuja kwetu kuomba ruhusa, alinifuata mimi, alinifuata mtoto anaitwa Mohamed Ramadhani Hamis Ali kwa majina kamili. Mimi ni mdogo wa marehemu Ally B ambaye ndio nawakilisha familia ya nyumbani na pamoja na vijana ambao niko nao hapa ambao ni wa Ziki la Nazi Lebo. Kwa hivyo kuna maneno ambayo mimi yamenisikitisha kidogo ambayo nimeyasikia ambayo sikuyapenda na sikuyafurahia, kwa sababu marehemu Ally B alikuwa kwa mwimbaji mzuri, alikuwa ni mtu ambaye anaheshimika, lakini tuseme katika hizi siku mbili tatu kuna msanii, lakini kwa vile amejitokeza na nimeona katika picha fulani za kumtaja jina lake kama Susumila. Susumila ni mwimbaji mkubwa, mwimbaji mkongwe na namheshimu, na ni mwimbaji ambaye alikuwa wakiwa na Ali, lakini si katika grupu moja, kwa sababu yule ni Susumila na huyu ni Ally B Ziki la Nazi, ambao Ally B Ziki la Nazi ni lebo yake ya Ziki la Nazi. Sasa kuna jambo mimi limesikitisha ambalo limenishangaza mpaka nikashangaa kwa nini na kwa sababu gani Ally B marehemu amepumzika, alafu how come hawa vijana grupu la Ziki la Nazi ambao ni kama kina Cisco, kina San Anche, kina Juma Jeshi ambao wanafaa waweze katika performance anaweza kaimba nyimbo ya kina Ally B. Unaelewa? Waweza kaimba nyimbo zote wanavyotaka. Nimeshangaa, nimeona video ambayo wewe ndugu yangu Susumila, pengine mkubwa wangu mdogo wangu, nakupa heshima sana na congratulations kwa nyimbo zako, nilizipenda sana, lakini kuna pahali kidogo as mimi familia kama msemaji wa familia nyumbani nimeshangaa na nikakushangaa wewe, sheria za muziki unazijua. Sheria za muziki unazijua from A to Z, na unajua kama jambo gani nikifanya kwamba ili nikosa, na kama familia ipo. Swali langu ambalo nakuuliza kama wewe Susumila, nani amekupa ruhusa ya kwenda kuperform? Alafu nikaona video mimi mwenyewe kama mdogo wa Ally B, wacha nimetuma vijana waongee kwa sababu nilikuwa na kazi zangu, lakini sasa nimeona comments fulani za kwamba kuna watu fulani wameongea kwamba kwani ilikuwa Susumila ende akaombe ruhusa Ally B. Hao vijana walioongea wameongea kimakosa, si sawa, kwa sababu Ally B tumwacheni apumzike, lakini kuna heshima fulani zinafaa ziwepo. Kwa hivyo Susumila alikuwa unafaa, unajua familia ya kina Ally B iko wapi. Haizani kama mimi ndugu yake mdogo wake ungenifuata brother, mimi kila pale nikiperform nilikuwa nataka niweke nyimbo ya Ally B, at least jina lake liinuke au muziki wake uinuke, lakini wewe umetumia kifua chako mwenyewe ukaimba nyimbo zako, baadaye ukaimba highway mama highway highway mama. Hiyo hata nadhani katika sheria za muziki, katika music copyright, then this time nikisema mimi nitaenda mbele, nadhani naweza ikawa ni kesi kubwa sana. Kwa hivyo wewe umetumia kiwango cha kwamba hata hawa vijana ambao ndio shughuli zao wanashindwa hata jua wataanzia wapi, ambapo wewe si kazi yako. Wewe imba nyimbo zako please, nakuomba imba nyimbo zako brother, tupe heshima, wapatie familia kama mimi pamoja na wazazi wangu na wengine, wapatie pia vijana heshima. Hawa vijana kwanza ndio sasa wanainuka. Susumila, wewe ni mtu mzima. Susumila, wewe umeinuka. Susumila, nyimbo zako ni nzuri. Susumila, hata mimi nyimbo zako pia nazipenda, lakini ukweli ni kwamba umekosea. Ukweli umenikosea mimi na umevunja paka heshima ya familia ya Ally B, kwa sababu umenadhani inaweza kuwa labda umechukua kifua chako mwenyewe cha kusema wacha nifanye hivi niangalie nitafanywa nini, pengine labda umefanya hivyo. Kwa hivyo nakuomba unipe sababu ya kwamba kwa nini ukaimba nyimbo ya Ally B. Please nakuomba unijibu kwa nini umeimba nyimbo ya Ally B na wewe unazo nyimbo zako, kwa sababu mimi najua hata wewe na Ally B mlikuwa marafiki, na najua mimi Ally B hakuna kitu ambacho kwa kinificha, au nikitaka kuongea naweza nikaongea, lakini wacha nipunguze tu hasira zangu, lakini nikitaka kuongea naongea, kwa sababu hata kuna wakati pia wajua binadamu huko sana, na kuna kipindi wewe na Ally B ilikuwa mwelewani, urongo kweli? Lakini angalia brother yangu aliniambia, nikamwambia hapana, yule ni mwenzako. Na kuna kipindi nadhani mlikuja mkaitwa wewe na Ally B, mlikuja mkaitwa mkasawazisha, si ni kweli au nadanganya? Please, kuna mtu kama Jay Fondo. Jay Fondo is my brother. Jay Fondo ndo alianza kumuinua Ally B. Unaelewa? Kwa hivyo please, Hata nampatia salamu ndugu yangu Jefondo, mwambie Susumila, please please please, mwambie Susumila ajaribu kutafuta lebo yake, sio katika mziki au anaweka ziki la nazi, si lebo yake. Hiyo ni lebo ya vijana. Sheria inasema nini ya music copyright? Eh? Yeye si kazi yake, yeye aimbe nyimbo zake, aache huku. Kuna yeye ana mashabiki zake, kuna mashabiki wa Ally B, mashabiki wote ni hao moja, sote ni kitu kimoja. Kwa hivyo sijakwambia kama nitakushtaki, lakini utakapoendelea itakuwa labda kuna sababu fulani fulani unaitafuta. Kwa hivyo mimi ndio Ally B this time. Mimi ndio nachunga nyimbo za Ally B. Hata saizi kuna nyimbo zaidi ya 15 sijazirelease za my brother, na sitakutajia ziko kwa producer gani. Je, naweza kukupa ruhusa kukwambia imba wewe basi hizo nyimbo, au ukaacha nyimbo zako nikakwambia chukua nyimbo za Ally B zote imba wewe. Lakini hatuendi hivyo, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, nakuheshimu, nakupenda. Chenelo bana, hata kuna siku tulikuwa kwa Talento, ukaja ukanihagi. I love you very much my friend, but twende na heshima, unajua sheria inakwenda vipi. Alafu wewe ni msanii mkongwe, unajua sheria za mziki. Vipi unafanya hivi brother? Mbona unajikosea heshima yako mazee? Si vizuri. Na kuomba tafadhali mazee, hivyo unavyofanya si sawa. Unaelewa? Mimi nitakaa chini na hawa nimewatuma na sasa wataongea na kuongea kwa hawa, nataka hawa vijana mwape heshima zao, kwa sababu hawa ndio vijana wa Ally B. Please, please, please be. Na kama kuna show Susumila, ikiwa utaweza ukapatia vijana wangu wapatie, kwa sababu nadhani Ally B ndo alikuwako katika Kilifi County. Na Ally B is a legend in this one, na kitu mnajua nyote. Shaona bana, Ally B amekufa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Siwezi kusema kama kuna mkono wa mtu, kama kuna mkono wa mtu atajua wenyewe, lakini sisi tunajua ni uwezo wa Mwenyezi Mungu, amemjalia Mwenyezi Mungu, achamchukua mja wake, na nyimbo za ndugu yangu mimi nazihifadhi. Na kuna kipindi nyimbo za Ally B tulizifungia tukasema hatutaki kuzifungia, lakini tukasema acha ziimbwe. Lakini si haki kuimba nyimbo ya Ally B ikiwa hujaomba ruhusa. Lakini unaweza kuomba, uwezo ungekuja ukaniambia tu, au ukatuma vijana. Hata vijana peke yake ukiwatuma ni sawa. Unaona? Hao vijana pia ukiwatuma bana nataka kuimba nyimbo vyao, basi wangekubali bila hata mimi, kwa sababu hao ndio tumeacha, hao ndio lego ya Ally B. Hawa ndio lego. Hata saa hizi kuanzia leo msanii yoyote nampa ruhusa awafuate hawa. Kama kuna nyimbo amesikia ni nzuri atakuimba ya Ally B, akiwafuata hawa mimi niko radhi. Lakini mimi ndio everything in this familia, na mimi ndio kila kitu katika familia ya ndugu yangu Ally B, na mimi ndio nachunga nyimbo za Ally B, na mimi ndio mpaka sasa nahifadhi mke wa Ally B, kumwangalia kwa chakula, kwa kila kitu. Kwa hivyo sasa Susumila ndugu yangu, ulikwenda ukaimba, ukaperform nyimbo yako vizuri, ukamaliza, ukaimba nyimbo ya Ally B, ukapata pesa zako. Ulimkumbuka mamangu katika nyimbo ya Ally B? Katika hiyo pesa ambayo ulilipwa wewe na ukaimba nyimbo ya Ally B, ulipata kama 100, 200 kumletea mamangu, kwa sababu ni haki ya mamangu hiyo. Mamangu mwenyewe anateseka, namlisha mimi mamangu kwa kupitia nyimbo za Ally B. Ally B alikuwa akiimba anapata mapeni, anamletea mamangu, bibi yake, watoto wake. Sasa niambie Susumila ndugu yangu, uliimba nyimbo zako ukaimba na nyimbo ya Ally B, highway mama highway. Naweza kaimba na zijua nyimbo zote za ndugu yangu mimi, na sishindwi kuimba. Lakini ulipoimba ulipata ile mshahara wako kama ni 10,000, ni 15,000, 30,000, sijakataa hizo ni zako. Lakini kipande cha Ally B ambacho ulikiimba, ulitoa 200, 300 kumletea pengine Cisco, ukamwambia Cisco mpelekee mama kwa sababu niliimba pale kidogo, nilikosea sikuja kuomba msamaha. Mimi yangu ni hayo. Pole kama nimekukosea.
Naam, labda kama kabla hujaondoka, kabla niwapishe na Cisco hapa, maybe kuna swali ninguliza. Unajua jana nilivyopost story, maswali buka yalikuwa mengi sana na watu pia wakawa wanauliza labda pengine kwa hizi media zinaongelea radio station, ma TV zikitaka kucheza muziki wa Ally B, ina maana kwamba paka wameruhusa familia ama hii swali ukiliangazia zaidi?
Katika mambo ya radio hizi si lazima tuombe ruhusa, kwa sababu ni vitu ambavyo tulivitoa ruhusa.
Naam.
Tulitoa open. Wakati ilikuwa Ally B amekufa, tukasema muziki wa Ally B usipigwe. Lakini baadaye tukakaa kama familia tukasema hapana, kwa sababu ni mtu ana mashabiki, ni mtu ana nyimbo ambazo alikuwa akipendwa, ni mtu ambaye alikuwa ana heshima zake. Kwa hivyo tukakaa kama familia tukasema wacha nyimbo zake zipigwe, zisiimbwe, zipigwe. Wenye kuimba ni hawa, lakini si msanii yoyote.
Oh, okay.
Angalia mtu kama Masauti. Masauti ni mwanafunzi wa Ally B. Masauti ameimba Genya na Ally B. Unaelewa? Masauti anaweza akaimba nyimbo tena, mimi na 100% yule anaweza kaimba nyimbo ya Ali, kwa sababu Masauti amekuwa nyumbani, akiishi nyumbani, akilala nyumbani, hapa kwetu nyumbani. Masauti pale alipo anajua Masauti alikuwa akija nyumbani karibu masaa yote. Masauti anakuja na milia Ally B. Sasa yule hata akiimba mimi naweza kumwambia is alright, lakini Susumila sijaona.
Okay.
Kwa hivyo nyimbo kupigwa kwa marudio ni sawa, katika matanga sawa, Katika mabaa sawa, lakini si msanii ende katika performance yake aimbe afu aseme Mari, hapana. Yes, ana nyimbo zake. Kuna hawa vijana wa competition ambao mtu kuna competition za kuimba hizi nyimbo za muziki, sio? Wale ni sawa kwa sababu mtu anaweza kaambia wewe una talent gani? Mimi na talent kuimba nyimbo gani unaweza kuimba? Haya, msanii fulani. Wale ni sawa. Kwa sababu yule haja kwa msanii ndio wao wanajifundisha kuingia katika usanii. Lakini wewe ni mkongwe katika ndani ya usanii na unajulikaniwa katika ndani ya usanii, vipi uimbe nyimbo ya mwenzako na yako na mbona wakati alikuwa ni mzima alikuwa uimbe?
Sawa, na maybe pia swali la mwisho kabla machambani nipishe na hao wengine pia. As tumeangalia sasa hawa kina Sisco ndio wanashikilia Ziki la Nazi. Na tunatarajia kwamba labda pia washirikiane na wasanii wenzao hapa Mombasa na pia hata nchi ya nje. Maybe mkiweka vikwazo kama hivyo, muone kama labda maybe mnaogopesha watu wengine kushirikiana na hii squad ya Ziki la Nazi kiupande wako.
Hapana. Hapana. Nadhani katika dunia kila pale sheria hii ya muziki ipo.
Naam.
Na kila pahali ukiimba nyimbo mwenzako nadhani ni kosa.
Okay.
Hata pia kuna wanamuziki wakubwa kubwa. Yaani ni kitu ambacho katika sheria katika dunia ipo. Si kwamba tuanza sisi wala haianzi na ndugu yangu marehemu.
Okay.
Ushaelewa? Kwa hivyo ina maana Susumila angekuwa marehemu Ally B yuko hai, alafu Susumila afe. Sivyo? Au Susumila kwa Alpha Ally B aimbe nyimbo za Susumila kama mbili tatu. Je, angekuwa yuko sawa? Angekubali? Au familia yake ingekubali? Nadhani ingekuwa si sawa. Na kama kuna pale nimekosea, nataka watu maproducer na nini wanijibu. Je, ni haki Susumila kuimba nyimbo ya Ally B? Na hajaomba ruhusa. Akiomba ruhusa ni sawa. Alikuja kwetu kuomba ruhusa. Alinifuata mimi, alimfuata mtoto wa Ally B. Mtoto wa Ally B kwa Amerika. Alimfuata. Kwa hivyo mimi ndio kila kitu. Kwa hivyo sheria ni makosa ni kwamba hajanifuata na ni kosa. Alafu kwa nini atumie lebo ya Ally B Ziki la Nazi na yeye ana lebo yake? Kwa nini?
Okay.
Hiyo tu.
Sawa. Karibu sisi.
Asante bro, asante kabisa, asante kabisa. Naam. Bana, kitu
Chini kidogo hivi.
ambao kwamba kinanihuzunisha vibaya sana mimi kama ambassador wa Ziki la Nazi, mimi kama msemaji wa Ziki la Nazi na familia ya Ziki la Nazi.
Naam.
Jana nilitumwa na nikakupa salamu Tizo, bana ni kadha kadha kadha. Watu wengi sana leo na kambe labda ile salamu nilijitweka mwenyewe. No, sijacheka mwenyewe kama umeona sasa hii tuko na familia na tuko nyumbani kwa familia kwa mwenda zake legend wa Ziki la Nazi. Kitu ambacho kwamba tunaweza kusema kama unatamani show ama ngoma za Ziki la Nazi ama za Ally B, sisi ni vijana wa Ally B ambao kwamba ametubakisha, na sisi ndio wale vijana ambao kwamba tunapambana kabisa kusimamisha ama kuendeleza hii legacy kabisa. Ile riski ambayo kwamba sisi tunaipata, hii riski bana haiendi kwa familia yetu peke yake, inakuja mpaka nyumbani. Ndio maana mpaka muda sasa tunasikia uchungu sana tukisikia ngoma zile ambazo kwamba tutarajia pia tujulikane Ziki la Nazi mwanzilishi ni nani, ni kama huyo Ally B. Sasa msanii mkubwa, una hit song zako kama Susumila vile, una hit song zako, tunajua hit song zako mashallah nzuri nyingi sana, sio mbaya, mpa heshima yake kama kawaida. Sasa huwezi niambia utaweza imba nyimbo ya msanii mwingine. Alafu kama ingekuwa kuna ukaribu mzuri sana ama undugu ule wa kufaana sana, ungenitajia kolabo moja Ally B na Susumila yote Tizo, ungesikia raha sana. Hakujawahi, haijaitokezea, labda kampeni basi tu, lakini sio kolabo ya muziki. Kwa hivyo bana, kitu ambacho kwamba kimehuzunisha zaidi sisi hapa kama Ziki la Nazi ni riski tuitafuta tulete nyumbani, afu mwingine amechukua. Je, ile percentage kama vile alivyozungumza mzee Modi, mtu wetu mzima, ile riski aliyoipata, je, kuna kitu kilibaki kilifika nyumbani?
Naam.
Sababu sisi ile tukipata kitu kazi kama ile riski lazima ifike nyumbani, tupate radhi za mama. Na kama vile ulivyoambiwa, sisi ni vijana ambao kwamba familia imekubali, familia yote kwa mikono yote miwili imekubali sisi tuendeleze hii legacy ya Ziki la Nazi, na tumeipenda na tuna talanta na tunaweza, tunajua tunaweza. Na kama unavyoona alhamdulillah, kama unavyoona Tizo, tunafanya kazi, tunaonana katika kila matamasha tamasha, tunajaribu kujifungua, lakini sasa nashangaa tunafungua mbawa kidogo, watu wanaanza kuchukua zile mbawa zetu wanazitumia.
Naam.
Ni usitumie nguvu ya mwenzako, tumia nguvu yako. Sawa, mimi kitu naweza sema msanii mkongwe Susumila hapo kidogo umekosea, na kama labda tukoko sisi vijana wa Ziki la Nazi tumekosea kusema ukweli ama kusimamia haki ya ukweli yetu na familia, basi tunaomba samahani kwa mafans wetu. Lakini support kama ulivyosema, support ya wasanii ingekuwa support inapatikana, Ally B ana mwaka amekufa, sio mzee? Ana mwaka sasa hivi. Hakujatokezea hata msanii mmoja Mombasa akasema vijana, nimeona mmefanya kazi, hebu nashika kiusawa zaidi, yafaa iwe hivyo. Kwa hivyo kama support Mungu ndo amejalia, ndo atajalia bro.
Na hakuna utenganishi na wasanii wa Mombasa kwa sababu ya hichi kitu. Hichi kitu hata wewe mwenyewe kama ni mtu una elimu na umesoma na unajua sanaa, sheria na kanuni ya sanaa, utajua kweli sisi tumesimamia haki na tunasema kitu cha ukweli. Sawa mzee. So uwezi eka yani utengano hichi kitu hakiwezi utengano kwetu na wasanii wengine. Shona, wasanii, kuna wasanii wanajua haki, wanajua tunasema haki. Kwa hivyo mimi yangu ya kuzungumza ni hayo, na imetuma sana. Imetuma sana. Imetuma sana kabisa. Mimi sina mingi ya kuzungumza, japokuwa naomba tu kitu kimoja, heshima na taadhima ya mwanzilishi wa Ziki la Nazi, Coastal Legend Ally B. Sawa, iwekwe tafadhali. Umetamani ngoma Ziki la Nazi, sababu Ziki la Nazi ni mziki wetu ambao kwamba wa kipwani, sio? Umetamani. Tuko sisi vijana Ziki la Nazi Ambassadors, tumeshikilia jarifa na tuko na ngoma zetu, alhamdulillah. Tumetoa moja 001 kama unaiona inafanya vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunapata kazi pale na pale, riski tunapata kidogo, alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Hata governor pia ametuahidi mambo mengi sana katika hiyo ngoma. Tunataka pia tufurahi, tusibaki kuelekeana nyongo nyongo. Kwa hivyo ni msanii mkongwe sana, tunampa heshima, lakini inafaa afikirie kabla hajafanya. Naweza sema kitu kama hicho.
Mzee. Naam.
Asante sana, mimi nasema.
Kidogo njoo songa hapa nawe. Tupe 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 zina filter.
Hapa ni kijana wenu Hassan Anche. Mimi nitakachokisema kama familia wa Ziki la Nazi Ambassador, nitakachokisema yote yaliyopitika, ajikusanye, aombe msamaha familia ya Ziki la Nazi la kwanza, na aombe msamaha Ambassador Ziki la Nazi, awaombe msamaha. Aombe msamaha watu wangapi? Watu wawili. Hicho tu. Alafu tutamfikiria. Na yoyote mwenye kuitaja Ziki la Nazi pasi na kutujulisha sisi wenyewe, akome, akome, akome kabisa, kwa sababu sisi tuna uchungu na Ziki la Nazi, tumetoka nao mbali mpaka sasa tunaishikilia wenyewe na tunasonga nayo. Kwa hivyo mtu akujitoa huko, oh, akiimba nyimbo yake kidogo Ziki la Nazi, Ziki la Nazi, jiangalie. Susumila, uje uombe msamaha kwa familia na utuombe msamaha sisi kama vijana wake. Yangu ni hayo tu.
Sawa, just maswali bwana. Uliza.
Mi nikiwa kama mfuatiliaji mzuri wa mziki, nimewahi kupata stories kadhaa ama nimewahi kupata comments kadhaa kutoka producers, especially producer Arms, producer Shirko na Toti. Wamewahi kusema ya kwamba neno ama style ya Ziki la Nazi ilikuwa ni style, ni jina ambalo walikuwa Ally B alikuwa amekuja nalo akitaka ya kwamba liwe kama identity ama label ya mziki wote wa Mombasa ama wa pwani, kama vile venye watu wanasema wanaita mziki wa Tanzania Bongo Flava. So kwa mfano kama ulivyosema ya kwamba ni marufuku mtu yote kutumia Ziki la Nazi ama kutaja Ziki la Nazi bila ruhusa yenu. Je, hii inamaanisha kwamba hata huo mziki vile wasanii ambao wamejaribu kuita mziki wa pwani kama Ziki la Nazi wanafaa wasite kuita Ziki la Nazi?
Choma.
Swali zuri sana ulivyouliza. Hata marehemu mwenyewe alipokuwa Susumila sana alikuwa anataja Ziki la Nazi, anataja Ziki la Nazi kwa sababu pale ilikuwa kuna Ally B kama Ally B na kuna Ziki la Nazi ndo logo. Sasa hii Ziki la Nazi imegeuka, imekuwa crew. Nataka mnielewe. Ziki la Nazi Ambassador. Na pale ndugu yetu alivyoweka ile post hakuandika Susumila Ziki la Nazi, ameandika Ziki la Nazi. Nataka tuelewane. Facebook ukienda ukiona hiyo post ameandika Ziki la Nazi, angeweka Susumila by Ziki la Nazi tungeelewa, lakini ameandika Ziki la Nazi. Ziki la Nazi ni nani? Wakati huo mbona Ali alikuwa asemi kitu, alikuwa anawaacha kwa sababu nilikuwa ndo muziki unakuu. Sasa hii kuna Ziki la Nazi Ambassador. Umeelewa? Sasa hii Ziki la Nazi Ambassador uwajulishe tu unachokiomba.
Okay.
Mimi bado sijamuelewa.
Ojele.
Bado sijamuelewa. Okay, pole, mimi bado sijakuelewa. Chenye najaribu kumaanisha kwa sababu Ali alikuwa akisema Ziki la Nazi kama mziki wa pwani, sawa? Then nyinyi mnasema Ziki la Nazi kama nyinyi, na mnasema kwamba sio sawa watu wakiita mziki Ziki la Nazi. So As in, nataka kutoka kauli hii nataka itoke kwenu. Je, saa hizi ni marufuku watu kuita mziki wa pwani Ziki la Nazi, ibaki tu group liwe iwe inaitwa Ziki la Nazi peke yake, ama unajaribu kumaanisha nini?
Okay, ni hivi kama mimi mdogo wa marehemu Ally B nitaongea kitu kimoja.
Unaona kuongezea. Njoo kidogo. Naomba tuje hapa.
Ziki la Nazi ni lebo ambayo Ali aliweka kama Ziki la Nazi kama pwani. Ushaelewa? Ambao msanii yote anaweza kusema Ziki la Nazi. Lakini kuna kitu kijana ameongea lakini umesema hujaelewa au watu hawajaelewa. Unaona Susumila ameandika Ziki la Nazi. Sawa? Kwa hivyo ni yeye. Sijui kama mmenielewa kwa sababu mimi nikijua mimi na kupitia kulingana na kauli ya brother Minengo yuko kiniambia Ziki la Nazi my brother, Ziki la Nazi ni lebo yangu. Ushaelewa? Mimi ni mpwani. Ushaelewa? Kwa hivyo na wengine pia ni wapwani watajiita Ziki la Nazi kupitia wapi? Sijui kama naelewa. Kwa hivyo ajiandike yeye na Ziki la Nazi. Sasa huyu kijana amesema Ziki la Nazi, hakujiandika Susumila. Kwa hivyo amejichukulia kama yeye. Ally B alikuwa kita Ally B Ziki la Nazi. Sijui kama tuelewana hapo lakini. Sijui kama tuko sawa.
Napata point eh.
Ally B, alafu mbele kuna nini? Ziki la Nazi. Sasa yeye amejiita Ziki la Nazi, ameunda yeye ile, yani ni yake yeye, hawa hawamo. Si lazima wataje hawa.
Oh, umeelewa point yako.
Sijui kama tumeelewana.
Umeelewa?
Unaelewa bana? Ziki la Nazi Susumila. Kwa sababu yeye pia alishakuwa na Ally B. Unaelewa bana? Hatujakataa wala hatujasema tu kwamba mpwani msanii yote asiseme Ziki la Nazi. Ataimba sema Ziki la Nazi pale anainua mziki wa pwani ni sawa. Lakini wanaibeba kama yake yeye. Yaani hata hawa, yani sijui nikueleze vipi yani mpaka ni sijui uni understand yani.
Naam.
Unaelewa? Kwa sababu yule Susumila amebeba kama yeye.
Ah.
Unaelewa? Lakini Ally B alikuwa akiandika pale. Hata nadhani katika mabango ulikuwa mkiona pale Ally B Ziki la Nazi. Unaelewa? Lakini ameandika Ziki la Nazi. Ameandika Ziki la Nazi, sio? Ziki la Nazi peke yake. Unaona? Kwa hivyo okay, mimi nitasema it's fine. Si vibaya. Wacha iendelee tu hivyo kwa sababu gani mimi nishatoa ruhusa. Ushaelewa? Hapa nilipo leo na nitaongea leo. Msanii yoyote wa pwani. Ushaelewa? Ataje Ziki la Nazi. Ushaelewa bana? Ataje Ziki la Nazi. Kwa nini sitaki hawa vijana wangu waingie katika nini? Katika hasad au katika husuda. Kwa sababu Ally B alisema Ziki la Nazi ni muungano wa pwani. Ameongea Ziki la Nazi ni muungano wa pwani. Lakini ndio lebo yake.
Okay.
Sijui mwanaelewa, ndio lebo yake. Susumila hana lebo yake. Hana neno lake ambalo lilitoa ambalo likashika. Kwa sababu kuna Susumila. Sawa? Hana lingine akatoa lingine likashika.
Kila msanii kweli
Rihaa
Eh?
ako nayo.
the boss.
Ni kila msanii analo.
Kila mtu kwa slogan yake.
Angalia, kuna mtu kama Ally B.
Siraha the boss.
Mishe.
Ushaelewa? Kuna Ally B, alafu Ziki la Nazi. Kama tufanye hivi, wakati Soja alipotoka watu wakaita Ally B Soja.
Yeah.
Ali B kwa Ally B Soja. Sasa je, Susumila nani? Huyu Ally B Ziki la Nazi. Nani alianzisha Ziki la Nazi? Nani? Mwanzishi wa Ziki la Nazi ni nani?
B, yes.
Ni Ally B. Sio eh? Ziki la Nazi.
Naam.
Eh.
Sawa, Modi, kabla maybe hatujamalizia, maybe sahi vimesema kwamba sahi ni kama ni hatia kutumia Ziki la Nazi bila kuhusisha hawa Ziki la Nazi ambassadors wenyewe. For sasa hivi Susumila amefine, amekosea. Maybe ingekuwa ni fine, ama ingekuwa ni pesa, labda angefaa kulipa shilingi ngapi? Kama kulipa.
Aya.
Hiyo nitamsaidia Modi. Angalia, angalia.
Njoo hapa, njoo msaidie Modi, njoo hapa.
Bana, angalia, ngoja nikwambie kitu.
Songe hivi.
Mtu songe hivi.
Songe.
Sababu ya
Wajua na hiyo jambo Tizo nilisema, naliona kwenye comment nyingi sana watu wanasema familia ina njaa.
Naam.
Nilisikia uchungu sana. Njaa zetu tunajua kuzungumza nazo. Sawa.
Nakuelewa.
Na hilo neno alilomuuliza huu faini kama shilingi ngapi? Wacha vitu viende kotini kama hatokuwa na heshima na tadhima, hatofuata ile ameambiwa. Wacha vitu viende kotini, alafu aletwe karatasi. Sawa, hapo ndo utajua faini yake ni shilingi ngapi.
Okay.
So hiyo itakuwa vizuri sana. Ukituambia sasa hii kambe itakuwa tutaka tuwape wale mafans waliosema tuna njaa kitu cha kuzungumza, wakati kila mtu anaganga njaa zake kivyake.
Sure.
Sio? Niliona comment nyingi sana jana, watu hawakuelewa kile kitu tunasema. Kile kitu ambacho kwamba tunajaribu kusema Tizo, tutaka heshima na taadhima kwa neno Ziki la Nazi. Sawa, kwa logo Ziki la Nazi.
Sure.
Kama vile alivyosema mkubwa Modi, itasimama kwa hivyo hivyo. Sikia utamu wa Ziki la Nazi, sawa. Kama vile kuna Gengeton, Arbantone kama unavyosema, sawa, Kai. Sikia utamu wa Ziki la Nazi sijui nini. Sawa, iko sawa, hakuna shida. Lakini Ziki la Nazi sasa ni wasanii. Hata ukienda katika searching Ya YouTube. Ukiandika Ziki la Nazi utapatana na channel yetu hapo, ambapo kwamba tumeweza kukaa chini sisi kama vijana wa Ziki la Nazi Ambassador na familia tukaridhiana bana, tufanyeni hichi kitu.
Naam.
Kwa hivyo ukifika pale ukiandika Ziki la Nazi itakuwa sawa zaidi. Hata ukisema mziki wako Ziki la Nazi itakuwa sawa, sababu itakuwa kwa tupandisha sisi pia ile YouTube yetu izidi kugrow. Tutashukuru, itakuwa sawa kabisa. Mziki wa Mombasa wote uitwe Ziki la Nazi, haijakataliwa hiyo.
Naam. Naam.
Haijakataliwa. Bora tu heshima na taadhima ya miziki ya Ally B.
Sawa. Naam.
Na wafamilia wameamua kuzungumza na kusema wenye rights ama wenye kupewa ruhusa ya sahihi ni hawa vijana wa Ally B. Sawa?
Kidogo tumalizie kitu kimoja.
Ni hawa vijana wa Ally B ambao kwamba Ziki la Nazi Ambassadors.
Naam.
Kuna baadhi ya wengine wamepatikana na kazi, hawajaendeleza sanaa, lakini pia hata wao wakitaka kuimba ngoma za Ally B wako na ruksa, sababu ni wenzetu, ni familia yetu, tunawapenda sana.
Naam. Okay.
So tunawapenda sana. So mimi kitu ambacho kwamba naweza malizia kwa Machampali, tumeweka wazi Ziki la Nazi iwe logo ya Mombasa nzima kutumika na wasanii, kila mtu msanii, lakini nyimbo hapa tuja kwenye nyimbo, si Ziki la Nazi ati jina, nyimbo.
Oh.
Nyimbo za Ally B, wasanii wana nyimbo zao. Sawa, respect tupeaneni. Tunaheshima sana, tunaheshima sana, tunaheshimu wasanii.
Sawa. Kabla Modi, la swali la mwisho kabisa. Maybe mtu so sasa maybe msanii ambaye maybe alikuwa rafiki wa Ally B ama mtu yote ambaye ni rafiki wa Ally B akitaka kumwenzi Ally B anafanyaje?
Umeniuliza swali zuri sana. Swali zuri sana, napenda sana. Kwa hata hilo ndio nilikuwa nalitegemea.
Naam.
Unaona kama dadangu Nyota Ndogo. Nyota Ndogo ameimba na Ally B. Yule kuanzia kama hivi leo, wacha kumpa ruhusa mimi.
Naam.
Yule anaweza kaimba nyimbo ya Ally B yoyote anataka. Sijui kama mnanielewa. Kuna msanii mwingine. Unaona marehemu Ally B alipokuwa akisimama katika kampeni zake, nilikuwa nikimwona Fatiesi. Fatiesi huyu walikoni. Kila kampeni Ally B, Fatiesi alikuwa yuko ndani. Na wala Fatiesi hajafanya collab na Ally B. Yule hata sasa yeye akisimama kwenye jukwaa akiimba nyimbo ya Ally B, kwangu mimi ni sawa.
Okay.
Kuna mtu kama Rojo. Unaona bana? Kuna mtu kama anaitwa nani yule Bagenye? Anaitwa nani Genye?
Masauti.
Masauti. Yeah. Masauti. Lakini ni watu ambao nilikuwa nikiwaona wakimthamini Ally B wakija paka nyumbani. Paka mwisho brother mwanangu ananiambia, unamjua, ananiambia huyu fulani anakuja anakula simu hapa nyumbani na ndugu yangu Ally B. Yaani walimuenzi Ally B. Angalia Nyota Ndogo ametoka Ally B na wapi? Mbali sana. How come kama ndugu yangu wewe nakuheshimu, alafu unafanya kitu kifua kifua wewe mwenyewe, sijui unafanya ni kama ni ku, yani sielewi. Kwa hivyo tafadhali natuma salamu hizi kwa ndugu yangu Jay Fondo, mdogo wangu Jay Fondo, please. Na kutuma wewe kwa sababu wewe Jay Fondo nakujua ulivyomuinua ndugu yangu Ali. Kama watu hawajui leo nawaambia, Jay Fondo ambaye atakuwa MCA wa Magogoni 2027 ndio alimuinua Ally B. Kuanzia Ally B bado yuko chini na mpaka pale Ally B kufikia. Jay Fondo, please mwambie Susumila aje ombe msamaha tafadhali, na kuomba. Sitaki mambo yafikie mbele na sitataka afikie mbele na wala siombi kwa sababu Susumila namheshimu. Kwa hivyo Jay Fondo please, na nipigie simu leo Susumila, Jay Fondo mwambie Susumila please, sina ubaya na Susumila, mimi ndio kila kitu cha Ally B na everything. Ally B vitu vingi, mali zake nyingi zimepotea kupitia uheshimiwa. Lakini haja tuongee mambo mingi, wacha mambo yaishi. Shaelewa, mambo mengine wacha tuyamalize, lakini mziki wa Ally B tafadhalini, kuna watu ambao wanaweza wakaupiga wakaimba wanavyotaka kupitia hawa, na wengine si lazima waombe ruhusa, kama nimesema Nyota Ndogo, Fatiesi, shaelewa. Aitwa nani nimetaja wewe? Masauti, Rojo, shaelewa. Na kuna wengine ambao hawa wenyewe wakiwataja kuwataka kuwataja wao kuambia hawa waimbe, mimi it's okay.
Sawa. Sawa sawa.
Unaelewa?
Yeah.
Lakini sijasema mtu asiimbe nyimbo ya Ally B. Akitaka kuimba nyimbo ya Ally B, sheria zipo. Care about nini hiyo hatujali.
Naam.
Sisi tunakula, mamangu anakula na mimi ndio kila kitu, na Ally B, mimi na ndugu yangu ndio tukuungana hivi. Unaelewa? Kwa hivyo hata hawa wanaosema hivyo wao bado pia wana familia. Kwa hivyo wajaribu kujua maneno ya kuongea. Na kuna watu ambao waliongea wengine wakasema kwamba kwani ilikuwa paka tukamwombe ruhusa Ally B kaburini? Si maneno kuongea, si maneno mazuri hayo. Hao si maneno mazuri. Jaribuni kuangalia midomo yenu mnaongea muongea kitu gani. Leo ni sisi, kesho ni nyinyi. Kwa hivyo tafadhalini jaribuni kuongea maneno kuongea katika comment zenu. Hatuna ubaya na mtu yote. Mimi kama ndugu yake Ally B ndio nimeongea na nimeongea na nishasema ni hivyo. Ukitaka kuchukua nyimbo ya Ally B kuimba nifate, wafate. Huwezi, tutaoneshana mbele na ndio kitu msipendi.
Asante sana kwa muda wenu.